Naitwa Mohamed Hassan Faki, lakini maarufu hapa Mafia wananiita Albadawi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia. Katika wilaya yetu ya Mafia, kama ilivyo maeneo mengi ya pwani ya kusini, lakini na visiwa vya Pemba na Unguja, tulikumbwa na upepo ama kimbunga kinachoitwa kwa jina la Hidaya. Lakini kwa taarifa mbalimbali wanasema athari za kimbunga hichi kinachoitwa Hidaya kubwa zaidi zimetokea katika kisiwa chetu cha Mafia. Kisiwa chetu cha Mafia kwa ujumla wake, kwenye kata zote, vijiji vyote na vitongoji vyote vilikumbwa na athari ya upepo huu, kimbunga hichi kinachoitwa Hidaya. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi tulifanya kikao baada ya athari hizi kutokea, kwamba tunawezaje sasa kwenda kukutana na wananchi wetu, kwenda kuwashika mkono wananchi wetu kutokana na madhila ambayo yametokea, na kama Chama cha Mapinduzi kina wajibu huo. Lakini kwa bahati nzuri kikaa kama ofisi ya mheshimiwa mbunge wetu ikakaa ikatafakari vya kutosha athari zilizotokea, wakatengeneza utaratibu wao kupitia mheshimiwa mbunge wa kwenda kuwapa pole wananchi wetu, kuwashika mkono wananchi wetu kutokana na madhara ambayo yametokea. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tukaridhika kabisa na tukakubaliana na ofisi ya mbunge, tukakubaliana na mheshimiwa mbunge kwenda kwa wananchi wetu, kwenda kukutana nao na kwenda kuwashika mkono sambamba na kuwapa pole na kuona yale matukio ambayo yametokea katika maeneo yao. Kwa ujumla, katika kata yetu ya Jibondo imeathirika sana, kata yetu ya Kiegeani, kata ya Miburani, kata ya Kilindoni, kata ya Ndagoni, kata ya Baleni, kata ya Kirongwe, kata ya Kanga. Kata hizi zote kwa ujumla zimeathirika sana. Lakini katika ziara yetu tuliweza kufika mote, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, katika shabaha ile ile tu ya kuwashika mkono wananchi wetu, kwa sababu chama hiki ndio kina wajibu huo wa kuhakikisha kwamba inapotokea madhira basi kuwasogelea wananchi, kwenda kuwapa pole kutokana na madhira, hasa haya ya madhira ambayo yanatokana na mamlaka ya Mungu, kwenda kuwashika mkono, lakini kwenda kuwafariji. Katika ziara hizi nimpongeze sana mheshimiwa mbunge. Nimpongeze sana mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga kwa uharaka wake na kwa utayari wake wa kuchukua fedha yake ya mshahara na sehemu ya posho yake kwenda kuwashika mkono wananchi wetu wote waliokumbwa na zilzala hii ya kimbunga cha Hidaya. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana mheshimiwa mbunge, tuko naye pamoja. Na huu ndio uzalendo. Na huu ndio uzalendo. Na wananchi wameridhika kabisa kazi ambayo mbunge ameifanya kwa kipindi hiki. Wananchi wamefarijika, lakini wananchi wamepata ahueni ya kuwapunguzia maumivu ya kimbunga baada ya kufikiwa na mwakilishi wao katika bunge ambaye ndugu yetu Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia. Tunatoa pongezi kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia bado tutaendelea kukutana na wananchi katika makundi mbalimbali, mheshimiwa mbunge na chama kama vile tulivyokwenda sasa, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwafariji wananchi wetu mpaka ile athari ya jumla ya kimbunga hiki itakapokwisha. Tumpongeze mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, hususan mheshimiwa wetu waziri mkuu wetu ambaye yeye ndiyo baba wa mfariji katika majanga kama haya. Hata mfuko wa maafa upo ule wa taifa upo katika ofisi yake. Tunampongeza sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunampongeza ndugu yetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunawapongeza wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wetu wa Pwani, tunaipongeza sekretari yetu ya mkoa wa Pwani, lakini tunawapongeza wa viongozi wangu wote wa ngazi za mashina, ngazi za matawi, ngazi za kata. Pale tulipokwenda walionyesha ujasiri, walionyesha uzalendo kwa kuhakikisha kushirikiana na sisi moja kwa moja kuweza kuwafikia wananchi katika mazingira hayo. Kwa hiyo nipongeze kwa ujumla kuruu yetu yote ya Chama cha Mapinduzi kuanzia taifa mpaka ngazi ya balozi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kipindi hiki cha kwenda kuwashika mkono na kuwafariji wananchi wetu ambao wamekumbwa na madhira haya yaliyotokea kutokana na kimbunga hiki kinachoitwa kwa jina la Hidaya. Shukrani sana.